We need to raise our game as the people of Kenya. Watu wa Kenya mnanielewa jameni, watu wa Meru? Mko tayari tubadilishe Kenya ama mnasema tuendelee na hii maneno hii giza giza? Tubadilishe. Mnasema tubadilishe hii nchi yetu? Na ndio mnaona, wacha niwaeleze. Mimi nawauliza wananchi wote wachukue kura, si ndio? Vijana wetu mko na nafasi ya kuchukua kura ndio muamue uongozi wa taifa letu tukienda mbele. Lakini mjue hivi, hiyo kura ni 2027. Ama mnafikiri kura ni siku gani? Si ni 2027? Tuko 2020 what? Saa hii tuko 20. Sasa sikizeni. Na hiyo kura itafanywa siku moja, sio mbili, sio siku tatu, sio wiki moja, itafanywa siku ngapi? Sasa sikizeni. Ndio hii Kenya imehangaika siku mingi. Kwa sababu kuna watu hawana kazi ingine ya kufanya. Kazi yao ni siasa asubuhi mpaka jioni, Jumatatu mpaka Jumapili, mwezi baada ya mwingine, Januari mpaka Disemba. Mimi nawauliza ndugu zangu wa Kenya, kura ni 2027, si ndio? Hapa katikati 2025, 2026, tufanyie hawa wananchi kazi jameni. Tupange mambo ya barabara, tujenge hawa watu. Tupange mambo ya stima, tujenge affordable housing, tujenge masoko, tujenge hostel, tuunganishe stima, tupange ile kazi ambayo itabadilisha Kenya. Halafu baadaye tutafanya uchaguzi kulingana na kazi mtu amefanya. Ama namna gani watu wa Meru? Kwani mtu anachaguliwa kwa sababu ako na sura mzuri? Mtu anachaguliwa kwa sababu anatoka kanisa fulani ama anatoka jamii fulani? Si mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Ama mnasemaje watu wa Meru? Kama mtu hana sera, hana mpango, hana agenda, hana vision, hata akili hana, huyo ni mtu ya kuchaguliwa kwenda mahali popote? Mimi nawauliza watu wa Meru, eh? Wale watu wanatupigia makelele mingi, nikijaribu kuwasikiza ile wanasema, hakuna, hawasemi barabara, hawasemi stima, hawasemi vijana wapate kazi, hawasemi chochote. Kazi yao tu ni hewa, kuongea mambo ya bure. Na hivyo ndio vyo Kenya imechelewa. Nchi zingine imepiga hatua ya kwenda mbele. Na kazi yangu katika hii taifa letu la Kenya ni kusukuma mambo ya maendeleo Kenya hii mpaka tushikane na wale walituacha nyuma. And I want to ask you, the people of Meru, the people of Kenya, tushirikiane. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kujitenga ni udhaifu. Tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Na ndio mimi nawashukuru, mumenipatia huyu kiongozi, huyu Profesa Abraham Kithure Kindiki kama naibu wa rais. Huyu muungwana, wacha niwaambie, anaelewa mambo, anaelewa barabara inaelekea wapi, anaelewa mambo ya stima, ananisaidia kupanga mambo ya affordable housing. Wale wengine ni pang'ang'a, kelele, sijui nini bure. Nyie mnanielewa? Kwa hivyo watu wa Meru, mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tujenge, tufanye mambo ya maendeleo ama tufanye siasa? Si tufanye maendeleo kwanza? Si hii siasa nyinyi ndio mafundi. Wenye kuamua kazi ya MCA ni nani? Wenye kuamua mambo ya mjumbe ni nani? Wenye kuamua mambo ya governor? Mwenye kuamua mambo ya rais? Na nyinyi mko na hiyo uwezo? Na si nyinyi ndio mafundi? Sasa hawa wanatupigia kelele barabarani kutuambia sijui nani atakuwa nini. Wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Ama namna gani? Na mtaamua kulingana na ile kazi mtu amefanya. Kama ni mtu ni panganga tu, mtu ya kuongea hewa, sijui one time Kasongo, sijui nini must go, hiyo ni mtu kumbavu. Hana mbele, hana nyuma, hajui barabara inajengwa namna gani, hajui kanisa inajengwa namna gani, hajui barabara iko wapi, they don't nothing. Ama namna gani watu wa Meru? Tumekubaliana? Bas, wacha mimi nimalizie hapo, niseme asanteni sana kwa kunikaribisha hapa Meru, na mimi niko hapa tena na tena na tena na tena. Sasa umesikia mimi nakuja kujenga nyumba hapa, sasa nitakuwa mtu ya kano hii. Mwanze kunifundisha lugha ya hapa.
Ndio tusongane pamoja. Kwa hivyo mimi nimefika hapa vile vile kwa sababu ya ujenzi wa kanisa. Lakini kabla sijasema kanisa, mimi nimeona shule. Hii shule hii. Ile madarasa ile kuna watoto wanasomea pale. Ile iko watoto wanasomea pale? Hapana. Iko makosa. Iko makosa mahali fulani. Sijui kama naelewana. Mimi nataka nimshukuru mjumbe wenu Kili, naona amejenga madarasa ingine hapa. Pongezi mheshimiwa. Na Kili ameniambia ya kwamba kuna madarasa 7 hapo. Nasikia watoto ni wengi hapa. Watoto 1500. Ni watoto wenu? Ama kuna wa kutoka mahali ingine? Ni wenu hapa? Na nyinyi mko na bidii. Ati miraa inasaidia? Oh my. Mimi naona nyinyi mko na bidii sana. Kwa sababu mko na bidii basi. Sasa hiyo madarasa nimemwambia huyo Kili bila amejenga madarasa ingine hapa, mimi nitampatia milioni 7 ajenge madarasa ingine 7 hapo. Na Bwana Kili, sawa sawa. Bwana Kili. Asanteni. Na Bwana Kili, hiyo madarasa nimesema nataka tumalize ili Januari watoto wakifika hapa wakute madarasa yamekamilika, mambo inaendelea mbele. Tumeelewana? Aya. Alafu najua hawa ndugu zangu wa AIPCA wamesema mnajenga kanisa hapa, si ndio? Na si mko tayari tufanye ile kazi ambayo walituitia? Mwenye kuanzisha ni nani? Mimi. Mimi ndio mwenye kuanzisha. Kwanza nasikia kwamba hii kanisa mumejenga ati miaka 15. Nyinyi mnajua Yesu atarudi? Ama mko na habari atakaa? Mnajua Yesu atarudi? Na akirudi kabla hatujamaliza kanisa? Vile vile mnaendelea na hii ujenzi, mimi naona kama ni Yesu atarudi kabla hatujamaliza hiyo kanisa. Lakini kwa sababu nimefika hapa leo jameni, wacha tumalize hii kanisa, Yesu asirudi kabla hatujamaliza. Kwa hivyo mimi nitawaanzishia na shilingi milioni 10 ya hiyo kanisa. So, lakini jameni msiniangushe. Hii kanisa isikwame, si ndio? Sasa mimi nataka wale wengine wote wakuje tusukume hiyo kanisa tuone kama tunaweza kumaliza. Watu wa Meru tumekubaliana jameni? Tumekubaliana. Mimi nawapenda sana, mimi nawatakia baraka ya Mungu. Murungu abudharime. Lakini karibuni tufanye hiyo kazi.
Your Excellency sir, sisi kama kanisa tulikuwa tumechanga milioni 15, 13 tayari tumetumia na kwa benki tayari tuna milioni 2.
Ah, very good. Haya.
Kazi itaendelea.
Haya.
Sasa twangojea Wasamaria wema.
Wametumia. Asante sana. Askofu Njuguna ametuambia ya kwamba walikuwa wamekusanya milioni 15 hiyo ya miaka 15 hiyo. Mlikuwa mnasoma 1 million per year. Lakini wako na milioni 2 sasa kwa account, wapigie makofi. Haya, wacha sasa wale wengine wafuate. Nani anafuata?
Wale.